Hivi wewe nikuulize, huyo mume wako anafanya kazi gani? Anaonekana ni mtu ambaye hana kitu chochote. Unajua hao wanaume wanaovaa tu, wanavaa vizuri, hawana vitu vyovyote. Ngoja nikwambie Emily, unafikiri haya maisha unayaweza eh? Unaona haya maisha unayachukulia ni kitu kirahisi kuweza kukivuka eh? Mnakaa hapa kwanza, mimi ninachojiuliza, mmewezaje kupangisha katika nyumba nzuri kama hii?
Mangre, nataka uelewe kwamba maisha yangu hayakuhusu hata kidogo, mimi na huyu mwanaume wangu. Kwani wewe ulikuja hapa ili tuone mahali tunapokaa uweze kuongea unayotaka kuongea, ama ulikuja kwa lengo la kuja kutusalimia eh? Unajua nimekuheshimu kwa sababu wewe ulikuwa ni mlezi wangu, lakini la sivyo nisingekuruhusu uweze kuingia nyumbani kwangu, kwa sababu nakujua huna jema hata kidogo na hujawahi kunipenda hata siku moja.
Ni kweli hapo kwenye kukupenda, kwa kweli sijawahi kukupenda tokea nilipopata mimba ya mtoto wangu. Nilijiuliza hii takataka sasa nimeenda kubeba ya nini? Napeleka wapi hii takataka? Lakini nikwambie tu, mimi sina hiyo roho ambayo unataka kusema. Mimi nina roho nzuri. Huyu bwana wako asiyekuwa na kazi maalum, mimi naona aje pale nyumbani nimpe kazi ya ufekaji fekaji na kusafisha nyasi ili aweze kusaidia pale nyumbani, maanake kukaa hivi na kuoga hawa ndo matapeli wa mjini.
Mangre, tafadhali naomba usiongelee kitu kibaya chochote kumuhusu mume wangu, hata kama hana kazi. Aje kukufanyia usafi, ina maana unamdharau kiasi hichi? Naomba uondoke, toka nyumbani kwangu, kwa sababu sioni hata umuhimu wa kukaa hapa na kusimama na kuweza kuzungumza na wewe. Huna maana na hustahili heshima kama hiyo hata kidogo.
Emily, hakuna haja ya kupigizana naye kelele. Nimeshamwelewa lengo lake. Nashukuru kwa ajira aliyonipatia. Usijali, nikihitaji hiyo ajira nitakuja kwako mara moja na kuweza kukuambia kwamba unipatie hiyo ajira, mama mkwe. Mama mkwe ajabu sana, unampatia mkwe wako kazi hata japo hajakuomba. Nashukuru kwa hilo.
Yaani nilikuwa najiuliza, bosi inawezekanaje akamtetea msichana kama yule? We mwenyewe ushangai, msichana ndo kwanza amekuja, amefanya interview, bosi anasimama naye na kumtetea kana kwamba anamjua. He, kumbe ndugu yangu, kile ni kimada kipya cha bosi. Unajua bosi wetu namna anavyopenda ndogo ndogo. Bosi anapenda yani apate mtu wa kumliwaza. Kile ni kimada kipya cha bosi, anatembea na bosi, na ndio maana bosi amempigania kama nini. Nilikwambia tu nitapata umbea Maya, na mimi ndo Naomi.
Naomi, Naomi, una uhakika na hayo maneno unayoyaongea? Kwa sababu Naomi, utakuja kutuletea shida hapa, tutakuja kutafutana. Naomi, unamjua bosi vizuri asivyopenda ujinga. Mara ya mwisho tulivyoenda kwenye mkutano wake ulisikia kitu alichokisema. Naomi, usije ujiingize katika shida, hata hichi kidogo ulichobaki nacho ukakipoteza. Wachana na maisha ya bosi. Bosi ana maisha yake na wewe una maisha yako. Unachotakiwa kufanya ni kuangalia maisha yako.
Naona umekuwa mshauri nasaha kwa sasa. Mshauri nasaha. Sikiliza nikwambie, mimi Amaya ninapomwona mtu hivi namwelewa mwanzoni. Nakwambia tena, si tuko hapa tutaona mangapi yanatendeka hapa. Unakataa, baadaye unakuja kukubali. Kile ni kimada kipya cha bosi. Emily anatembea na bosi, ndio maana bosi amepata nguvu za kumpigania. Huwezi kuniambia mimi kitu kingine chochote, kwa sababu hawa mabosi mimi nawajua vizuri kabisa na ninajua kuwasoma.
Hivi Naomi, wewe ungejisikiaje watu wangesema kwamba umetoka na bosi Maki ndipo ukapata hiki kibarua? Wewe ungejisikiaje? Sikiliza nikwambie Naomi, mpatie mwenzako nafasi ya kuja eh? Na huo muda sijui unaupata wapi wa kuanza kuchunguza bosi kafanya nini, kuna nini kinachoendelea. Una kazi nyingi sana za kufanya, lakini ni mtu ambaye pia una hadithi nyingi za watu, unazitoa wapi? Sikiliza nikwambie Naomi, hebu achana na hayo mambo.
Unajua tatizo lako Amaya, tokea umepewa hako kanafasi, yaani tokea nivuliwe mimi madaraka ukagaiwa wewe, unajiona kama mtu vile aliyepata, mtu ambaye sijui mtu gani. Ngoja nikwambie wewe, ni wakati tu wa muda. Naomi hajawahi kuongea kitu ambacho hakijawahi kutokea hapa ofisini.
Unakujaje hapa ofisini umevaa namna hiyo?
Eh? Unakuja hapa ofisini umeacha kitovu nje. Nilishakwambia hii ni ofisi. Na mimi sio kwamba ni mkubwa kabisa hapa. Wapo wakubwa wenzangu. Unafikiri hao ambao unaokutana nao huko nje wanakuonaje wewe? Sikiliza nikwambie Grace, hebu niheshimu basi hata kidogo. Heshimu hata hicho kiumbe ambacho kimekaa huko tumboni kwako. Eh? Kiheshimu. Mbona unakuwa unaleta tabia za ajabu? Kuna mavazi ya kuvaa ofisini, kuna mavazi ya kuvaa huko nje. Kila mtu anajua wewe ni mrembo.
Justin, unajua katika kitu ambacho nisichopenda ni wewe kunipangia ni nini cha kufanya. Huna hiyo mamlaka. Sikiliza nikwambie Justin, kiumbe kilichoko tumboni kwangu ni cha kwangu. Nimekuja hapa kwa sababu wewe nilikuandikia message hukujibu. Ina maana hukuiona? Hukuiona wewe? Ama sasa hivi ndo unachagua huyu Grace ni mjibu kwa wakati gani? Unajua mimi ni mama wa mtoto wako. Ama uelewi hilo? Vipi mpango wangu? Umefikiriaje? Umefikia wapi?
Hebu tafadhali wacha kunipelekesha. Unajua nimekuwa na wewe mkarimu namna hii kwa sababu ya hicho kiumbe kilichoko huko tumboni. Unajua kabisa Grace, mimi sijawahi kutokea kukupenda. Ijapokuwa tulikuwa katika mapenzi ya siri. Mapenzi ya siri ndio yaliyonifikisha hapa nilipo. Mimi nimewahi kumpenda mtu mmoja tu katika maisha yangu yote na unamjua. Sasa sikiliza nikwambie, usije ukanifanya nikaja kujutia uamuzi ambao niliochukua, kwa sababu nina uwezo wa kufanya chochote kile. Huyo ni mtoto wangu ambaye umembeba, na kama ni mtoto wangu nitamlea muda na wakati wote ninaotaka mimi.
Hivi unaota mapembe? Hayo mapembe unayatoa wapi? Eh? Sikiliza nikwambie Justin, huwezi kufanya chochote kile. Ulipoamua kunibebesha mimba, hiyo ndo kilikuwa kifungo chako. Sasa kwa taarifa yako, nataka ndoa. Nataka ndoa, la sivyo hii mimba nikaitoe, kwa sababu sioni faida ya kuwa naye. Eh? Nataka ndoa. Nimekupa siku kadhaa tu, hujajibu swala langu. Huyo mtoto atakuwa sio wa kwako na tutamkosa. Nikwambie tu hivyo.
Kwa nini unakuwa mkatili namna hiyo? Kwa nini unakuwa na tabia za namna hiyo? Grace, kwa nini ubadiliki wewe? Yaani unakaa unanitishia kila wakati kwa sababu unajua namna gani ninavyomhitaji huyo mtoto eh?
Habari ndo hiyo, nadhani ushaipata habari. Sasa uamuzi ni wa kwako. Ngoja mimi nitoke, nipe hela nikale lunch.
Kuna kitu ulichokisahau katika hii nyumba. Sikumbuki kama nilikupigia simu na kukuita hapa. Sasa umekuja kufanya nini? Usiniambie umekuja kuomba kitu cha kula, umeshindwa kumtunza yule mwanamke ambaye mnafanana. Ni nini ambacho umekuja kukitoa hapa? Eti
Kwani mama, mimi nimewahi kukukosea kitu chochote? Mbona mimi sielewi? Ina maana uwepo wangu mimi wewe unakukasirisha sana. Nimekuja kuzungumza na baba. Nina mambo machache ambayo nilikuwa napenda niweze kuongea na baba.
baba, una baba hapa? Huyo mume wangu ana mtoto mmoja tu, hajawahi kuwa na watoto wawili. Ethan, naomba uondoke. Niachie furaha na nafasi ya nyumbani kwangu. Wacha kumfanya mume wangu akupende zaidi kuliko anavyompenda mtoto wetu. Ni wakati wa mimi kukaa na kufurahia mimi na familia yangu. Tafadhali, naomba uondoke. Ni lugha gani nitakayoizungumza kwako Ethan kwamba wewe sio mtoto wetu? Nenda tuachie pumzi tupumue.
Unajua Mama Vanessa, najua ni kitu gani ambacho kinachokufanya wewe mpaka ukawa hivi. Ule ulaghai uliomlaghai mama yangu, alikuwa na pesa nyingi sana. Akakusaidia wewe na familia yako, ndio ambayo imewafikisha hapa mlipo. Najua kwamba unaogopa kwamba mimi naweza nikabadilisha mfumo nikachukua kila kitu ambacho uko nacho, lakini Ethan sio mtu ambaye ana roho ndogo kama wewe. Baada ya kumlaghai mama yangu na ulipoona kama vile anaelekea kufilisika, ndipo ulipokimbia na kumwacha mama yangu hivyo. Najua kabisa wewe na yule mlaghai mwenzako Mangre na wafahamu vizuri. Halafu mimi nikapata kunyanyasika ndani ya nyumba aliyoiacha mama yangu.
Wacha upumbavu. Wewe unajua mimi nilikuwa namdai nini mama yako? Sikiliza nikwambie Ethan, huyo mama yako ni uzembe wake mpaka alipoteza kila kitu. Sikuwa hapo kwa ajili ya kuchukua vitu vya mama yako, lakini ni upuuzi wake. Sasa wewe unachotaka ni kitu gani? Kama mama yako alishakufa na si nilikulea mpaka ukawa mtu mzima, Na si waliahidiana na Mangre uweze kumuoa binti yake? Si umeolewa, umemuoa huyo binti yake, unataka nini kingine? Hebu toka, wacha kutuwekea nuksi na kutukumbusha mambo ambayo yameshapita. Wewe sio wa thamani kihivyo. Hebu nenda bwana, hakuna mali za mama yako hapa.
Ulikuwa unamdai. Unamdai nini? Umdai nini? Ukaja ukanichukua, ukajidai utanilea. Baada ya mamangu kuwaamini nyinyi marafiki zake, marafiki wasaliti. Nikiwa mdogo, ukaja ukamwambia mume wako umenitoa kwenye kituo cha watoto yatima, ukafoji nyaraka, wakati kumbe mlikuwa ni marafiki wa mama yangu. Ulifikiri kwamba Ethan sitojua? Basi hata ungejaribu kunijali hata kidogo. Hata wakati mmoja hujawahi kunijali. Unaniona kama vile ni takataka. Sikiliza nikwambie Mama Vanessa. Laiti ungelijua. Laiti ungelijua. Ungelinyamaza.
Hebu toka nyumbani kwangu, usinikasirishe bwana, usinikasirishe hata kidogo. Umesikia wewe? Nenda na mikosi yako huko, usije ukaniletee maswala yaliyopita hapa. Hebu toka bwana.
Sawa, mimi nitaondoka. Lakini ipo siku utayajutia yale yote uliyoyafanya.